Mchungaji akiingia, anaingia ndani ya uwepo wa waimbaji, anaingia ndani ya uwepo wa kanisa. Kama kanisa limetulia, kama kanisa liko sawa, kama kanisa linaenda mahali, kama kanisa liko na imani, kama kanisa limeokoka, kama kanisa linaenda mahali, kama kanisa ambalo linainuliwa. Hata mgonjwa akiingia, mgonjwa akiingia anasikia ndani ya uwepo wa Mungu amepona magonjwa yake. Hata nani akiingia hana kazi, ndani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu akuhubiri ama ndani ya worship anasikia kwamba anaweza lia machozi, maana nyimbo inambariki, nyimbo inamtoa mbali, nyimbo inamkumbusha mambo mengi katika worship and praise team. Bwana asifiwe. Tukiwa hivyo tutaenda sawa, maana madhabahu hii ni moto, na ni moto ambayo inaweza kuteketeza wewe na nyumba yako na mambo yako yote. Yesu asifiwe. Nataka nimalizia ujumbe wangu. Nataka nimalizia ujumbe wangu. Katika Kristo lazima tukae ndani ya Mungu na maombi, tukae ndani ya Bwana kwa maombi, tukae ndani ya Bwana katika imani iliyo moja. Imani iliyo moja ni kuomba na kutubu na kukaa sawasawa. Kabla hujaomba usikaribie kwa madhabahu. Ukijua haujaomba kwa wiki nzima, waza mziheka heka zizo mulisa zizo, kuja kwa madhabahu, maana madhabahu ni mahali ambapo ni mahali patakatifu, mahali ambapo sio mchezo. Unaweza ingia pale, kanisa lote likaharibika, kanisa lote likachanganyikiwa, khandi bimba zinjiramba, khandi masali sali tuhamba, hata ukiombea ugonjwa hawataendelea, hawatapona. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja ama watu wawili binjire kubwali neshisundi bakhwikhalakho bakhusura khusala. Hawa watu hawaombi wako wiki nzima bali mumang'ana kabo basaye ta baje kubwali babikhala kubwali, kanisa itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Sema amen. Kuli halala, tuko pamoja. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujazwe na imani iliyo moja. Walio wa Yesu walijazwa na imani iliyo moja, wote wakahubiri injili ya Yesu. Kila mmoja akaenda akasambaza injili ya Yesu, kila mmoja akaenda akaenda injili ya Yesu. Walio pamoja wakikaa wakiomba na kula pamoja, wanaongea kwa ulimi moja. Kuna mtu amunoduka utako mwana pasta neshibishisha shikorona. Bwana asifiwe. Sema amen. Bwana asifiwe. Lakini sisi tumeokoka, si ni wapenda Yesu, ni watu wazuri, tunapenda injili ya Mungu na napenda kana na sehemu ya kwamba kanisa la kiroho, kanisa la injilisi, kanisa ambalo litakupeleka mahali utaenda kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, tukasonge mbele. Nataka tuombe. Katika maisha yako, katika nyumba yako, katika njia zako, lazima umtafute Bwana. Basi hata kufuata ajua kama umeomba. Umeomba ama hata kama ukitoa chakula kwa meko, kabla utoe umeenda kukulia pale, utamshukuru Mwenyezi Mungu. Wale watangaza kuja kubaika. Bwana asifiwe. Na wale tako mesa ya kwikota anakwambia ai bwana, enda ya enda bwana, enda ino mangi sana, kumbe ya kwikota. Bwana asifiwe. Lazima tuwe Wakristo ambao ni Wakristo wema, tuweze kujua Injili, tuweze kubadilika, tubadilishe hao watoto wadogo, tubadilishe hao kizazi cha Gen Z, tubadilishe hao wengine, ili kanisa la Mungu liendelee vizuri. Bwana asifiwe. Tusimame katika Bwana.
Maombi yangu yafike